Unajua kila kitu ambacho kina in English ama kwa kimombo tunasema we have the coin has two sides. Na as he said huyo Raila, intergenerational conclave dialogue, mazungumzo baina ya vizazi viwili kwa Kiswahili. Kwangu kama kiongozi wa vijana ni mazungumzo haya yana madhara yake positive and negative. Lakini mimi kama kiongozi wa vijana naweza sema ya kwamba vijana tuchukue uamuzi na take over haya mazungumzo. The reason why, tukifuatilia historia ya Kenya since 1960s huko Lancaster Conference ndio is the conference that sired ama gave birth to independence. Hapo in 1982 pia 19, not 1982, 1992, before multipartyism kulikuwa na mazungumzo baina ya pande mbili. Hapo ndipo tuliona uzao wa multipartyism. Hata hivi karibuni hii constitution yetu mpya ya 2020, ya 2010 ilizaliwa kwa sababu ya mazungumzo. Najua na naelewa vijana tuna shida na hii serikali, lakini the only way tunaweza come in into this ni sisi kama vijana tukuje to take over to make sure ya kwamba asilimia kubwa ya mazungumzo haya ni sisi vijana ambao tunaanzisha, tuwe waanzilishi wa mazungumzo haya, kwa sababu tunajua wanasiasa wote wanakwanga tu na selfish interests. So kwa hivyo intergenerational kwangu kama kiongozi wa vijana ni kitu kizuri only if hawa wanasiasa hawatakuja. Kwa hivyo Raila na hao huyo president wake Ruto, mimi ningependa kuomba wakae mbali na intergenerational conclave dialogue, waache sisi kama vijana tuwe na mazungumzo baina yetu.